Kwa kigodoro manake kwamba sio pumbavu.
Wewe ushakuona nimevaa kigodoro?
Si ndio mnavaa nyinyi wote watoto wa kike.
Kigodoro kina raha yake. Unapoenda shughulini umevaa nguo yako mwanamke ikukae. Sio unavaa nguo kama umekuwa kwenye enga. Mimi mwenyewe navaa kigodoro. Uongo dhambi. Kwa sababu nataka nipendeze, nionekane mzuri, nionekane na kiumbo fulani hivi amazing. Tatizo kuna wengine kwenye vigodoro wanabebanisha vigodoro viwili. Ndio sasa hapo wanakuwa wanaonekana wana mashepu, kumbe mashepu hawana.
Umeona tabu hiyo? Umeona tatizo hilo?
Ndio.
Kwa sasa raha yake iko wapi? Ndio hapo unaposema
Raha yake ndio hivyo, unapendeza. Alafu umeona lile tako la Queen Dorini, Queen Darini.
wewe. Mtoka zako huko. Ndio maana mimi nimeuliza hivyo kwa sababu nimeanza kuliona kule.
Lile kalio ni la kwake au kigodoro?
Ndio nikuulize wewe kwa sababu si ndio ulikuwa unasema hapa habari za vigodoro kwamba sijui mkivaa mnapendeza. Sasa jiulize kama ule pale sikujitia aibu kule rafiki yangu. Tako mara kwanza linaonekana limesogea hivi kama kichogo.
Na tena jamani eh?
Alafu mara ya mwisho naona limerudi ndani. Yaani sielewi, nashindwa kuelewa kwamba kwa hiyo ina maana kuna muda linatuna, kuna muda linarudi ndani. Nashindwa kuelewa.
Alafu yule sio kigodoro. Si una hebu angalia hii video ambayo alikuwa anacheza.
Unaiona?
Umeiona hiyo video? Sasa hapo hajavaa kigodoro ila edit akaedit. Yaani kasogeza lile kalio, yani kalivuta mpaka akaonekana na shape.
Ah!
Kumbe shape yenyewe kama
Yaani isee huyo editor Mungu anamuona jamani.
kwa raha zake. Kafanya hivyo makusudi kwa sababu Queen hajaongelewa siku nyingi.
Hivyo eh?
Hajaongelewa na vile alivyoachwa, watu hata hawajamfuatilia.
Mm. We. Wewe tayari kumbe umeshaachana.
Mungu wangu. Kwani wameachana?
Sijui maana ndio umesema sasa hivi hivyo. Ndio maana mimi nimeamua nishtuke.
Ah, mimi sijasema wameachana. Mimi nimesema saa ngapi?
Wewe mtake lazi Mungu wewe.
Sijajua kama wameachana mimi. Mimi nimeongelea kuhusu tu kalio lake na siku hizi hawamuongelei sana.
Muombe msamaha Mungu.
Kwa hiyo akaamua kuedit picha ile ili watu wamuongelee. Lakini kiukweli tukija kwenye swala la vigodoro vinawastiri sana wakina dada. Na ni bora uvae kigodoro kuliko kwenda kuchoma misindano kalio likaoza.
Sasa inakuwaje?
Ndio.
Mimi wewe ndo mpenzi wangu, umenielewa? Na mimi nimeshakuzoea mwenyewe na kishepu chako kiko vile. Sasa inakuwaje hapo tukiwa faragha?
Ina maana wewe siku zote mpaka umenizoea hujawahi kunipapasa?
Eh? Hiyo kukupapasa unasema wewe sasa labda sengine ndio hivyo hatuna miezi kibao ndio sikio sasa nataka nikuone nikupapasa.
Ndio utakuwa umenioa tayari tuko kwenye ndoa, kwa sababu utanionaje wakati hatuko kwenye ndoa?
Ndio inakuwaje? Hiyo huo unaofanya huo ni utapeli wa kijinsia.
Sio utapeli. Wewe utanionaje wakati hatuko kwenye ndoa ili uone umbo langu?
Nini sasa maana?
Ina maana tutakuwa tumeshaingia kwenye ndoa na uniachi tena, ishakuuzia mbuzi kwenye gunia. Kama ni kigodoro utakizoea tu baba.
Una matatizo wewe.
Ndio hivyo.